Yes, mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, karibu sana katika update. Hii ni Dunia Digital na hapa unapata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital, ukiendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa bwana. Moja ya vitu ambavyo vime trend sana kupitia mitandao ya kijamii ni juu ya lile tukio la ndugu yetu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Deogratias Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoa wa Pwani. Tukio ambalo clip yake imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii akiomba msaada, akilalamika baadhi ya watu ambao wamekuwa pale walionekana kwenye clip ile kwamba wanaenda kumuua. Ni watu watatu ambao walionekana kwenye clip, lakini sintofahamu ambayo imezuka ni taarifa ya jeshi la polisi ambayo imeeleza kwamba ni watu wawili ambao walionekana kwenye clip ile, lakini ukiangalia video ama picha mjongeo inaonyesha ni watu watatu. Sasa kupitia mitandao ya kijamii mambo mbalimbali yamekuwa ama yamewekwa, yameibuka. Moja ya jambo ambalo limeandikwa hapo ni Fortunatus Buyoya ambaye ni detective wa kujitegemea katika ukurasa wake wa Twitter ameandika ujumbe ufuatao: huwa jamaa Toro aliyevaa raba za mistari anafahamika kwa jina la utani la Nyang'au. Amepata mafunzo kijeshi JKT Oljoro mwaka 2008 Operation Kilimo Kwanza. Alikuwa kompania B akaweka kwenye mabao B Koi. Mwaka 2009 akaajiliwa kitengo na urefu wake ndio uliombeba. Lakini mwaka 2021 aliumizwa akiwa ametoka kwenye moja ya kazi kama hizi mkoani Kilimanjaro, akaenda kutibiwa hospitali ya Midowell iliyopo mpakani maili moja Kibaha. Inadaiwa alikuwa sehemu ya timu iliyoenda kuwakamata walinzi wa chairman mkoani Arusha kipindi kile, yani chairman Mbowe. Lakini pia huyo Nyang'au anaunda timu task force ya watu watano ambao wanafanya kazi hizi. Mmoja wao namfahamu vizuri, lakini simtaji hapa kwa sababu hakuwa sehemu ya swala hili la Kiluvya, lakini initials za majina yake ni EK. Okay. Nyang'au hukaa pale uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere International karibu na shule ya msingi Minazi Mirefu akijifanya kuwa ni muuza maua. Bwana akaambiwa, akaonyesha hapo, nimebatanisha na picha ya Nyang'au akiwa JKT Oljoro akiwa mtaani. Mwenye kapelo anaitwa Everest. PDF lake la Now Your Current ipo njiani bwana. Yani inaonyesha namna ambavyo jambo hili limekamatwa, lakini pia wengi wameandika hawa vibaka wanatoka Gogoni. Huyo mwenye mwili mkubwa ni Everest Kibila Msukuma, ni task force pale Gogoni. Hili jopo ni la watu watano, wana roho mbaya sana hawa jamaa, ndio maana muhanga wa tukio hili alivyozungumza Gogoni wakamtema. Mungu yupo yana mwisho. Huyu anaitwa Kulinge Sawel Timbile akawa ameandika hapa inavyoonekana sasa kupitia ukurasa wa Malisa ameandika polisi hatuwajui waliojaribu kumteka Tarimo, tunawatafuta. Wananchi, watekaji ni polisi, wapo kituo cha Gogoni. Dededede, yani ikawa is like alikuwa na anajoke. Lakini pia jambo hili limezua sintofahamu kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakijiuliza kama watu hao wanaonekana kwenye video inakuwaje ngumu kuwapata, baada ya taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime jana kuonyesha kwamba ama kuandika kwamba wanawatafuta. Malisa akawa ameandika jeshi la polisi linawasaka watu wanaoonekana kwenye video clip wakijaribu kumteka bwana Deogratias Tarimo Bonge maeneo ya Kiluvya madukani jijini Dar es Salaam. Polisi wanadai hawatambui watekaji hao na kwamba wanawasaka ili wachukuliwe hatua za kisheria. Tukio hilo lililotokea Jumatatu hivyo akawa ameandika Maiteki, kwa nini polisi wamekimbilia kutoa press baada ya video kwenda viral mitandaoni? Kama polisi aliripoti tukio hilo kituo cha polisi Gogoni tangu Jumatatu, je, polisi walichukua hatua gani? Ya pili akaandika, je, kama ni sio raia mwema aliyechukua video kwa simu pamoja na CCTV kamera zilivyowanasa watekaji, polisi wangetoa press au wangeendelea kukaa kimya? Lakini pia akaandika, mashuhuda wanadai watekaji walibeba pingu na bastora. Kama hao sio polisi, je, polisi hawaoni hicho ni kiashiria cha hali ya usalama, hali mbaya ya usalama nchini? Yaani mtu asiye askari anapata wapi ujasiri wa kutembea na pingu na bastola na kwenda kumkamata mtu? Tatu akawa ameandika ya nne akawa ameandika kwa kuwa matukio ya watu yameripotiwa sana hivi karibuni, je, polisi hawaoni kwamba watekaji wa Tarimo wanaweza kusaidia kujua genge lote la utekaji ikiwemo waliomteka mzee Kibao, Dogo Soka na wengine? Zipo taarifa kwenye mtandao wa kijamii wa X zikidai watekaji hao ni askari polisi na vituo vyao vya kazi vimetajwa. Je, polisi wanasemaje juu ya tuhuma hizo? Zina ukweli wowote? Kama ni kweli, je, tumwamini yale madai ya Sativa kwamba kuna kamishna mmoja pale kanda maalum Dar es Salaam anaongoza genge la watekaji? Bwana, hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment.